Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunakushukuru sana kwa kuwa mwaminifu katika kufuatilia kipindi cha H-Xpress. Na leo Mungu ametupa tena fursa nyingine kuja na somo lingine ambapo kumbuka tumekuwa tukiangalia katika majuma ambayo yamepita, tumekuwa tukiangalia mental health ama afya ya kiakili, na ndio jambo ambalo bado tunalizamia tukitoa tunu mbalimbali, tukitoa ujumbe mbalimbali, tukitoa mafundisho mbalimbali ambayo natumai mpaka sasa yanakuhamasisha. Kwa mfano sasa natumai huko katika hamasisho la juu sana kuhusiana na masuala ya afya ya kiakili. Si jambo ambalo utalisikia katika, kwa sababu limetapakaa sana katika runinga zetu. Si jambo utalisikia ushindwe hili limetoka wapi. Basi nisiwe mwingi wa maneno, niruhusu nimlete mbele zako Mwalimu David Omandi ambaye yeye ndio ana maneno aweze kusalimu. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Watazamaji hamjambo, Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya program ambayo tuko nayo. Ukikombea na hata TV stations utaona tofauti. Wale wanaharakisha, wanaleta mtu ambaye ako na ujuzi, anaongea wholesale haraka haraka, hata watu hawashiki.
Anaongea wholesale.
Lakini sisi tulisema tufunja funje ili ukitufuatilia kwa laini utachengeka, hata pengine utakuwa na elimu ya kuwa pia unaelewa mambo ya kiakili ili usaidie wengine.
Mshauri. Hata pengine tutakupa baji ya kwanza ya kuwa mshauri tu wa pale mtaani.
Kabisa. Unajua, asante. Uzuri wa ushauri, hili ni neno ambalo linatumika katika washauri viwango tofauti. Hata yule ambaye anasaidia mtu kwa kijiji ambaye ako na mawazo ya kusaidia, ijapokuwa hajaenda shule, bado anaitwa mshauri.
Aha.
Wazee wa kijiji ni washauri, wazee wa kanisa ni washauri, wachungaji ni washauri, hata akina mama wenzao ni washauri, wazee wengine ni washauri. Unajua, mshauri ni mtu ambaye anaye uwezo wa kukusikiza na awe na maarifa kidogo ya kukupatia njia ya kuepuka matatizo.
Aha.
Bora asikuadvise.
Aha.
Yeah.
Safi sana. Mtazamaji, mimi mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Tumeanza kupakua na ndio chakula hata kinaiva. Kwa hivyo tunakilia jikoni. Mzee Omandi, mpaka sasa ukiangalia mali tumefika tunapoingia katika somo hili la nne, kwa sababu ukiangalia hii safari na hili somo, pengine kama sasa ningekuwa nakuja nakutana na kuuliza wewe kama mtazamaji wa H-Xpress, mpaka hapo ni mambo gani umeyapata? Sasa unajua sasa wewe ndio nitakuhoji tu, juu tuko na wewe tu hapa.
Unajua yule ambaye ameanza kututazama ameanza kufahamu ya kwamba yale mambo ya kawaida ambayo yeye mwenyewe huyaona na pengine ameyapitia, kumbe ni mwanzo wa ugonjwa wa akili. So sababu ya kwa nini tunawahamasisha wajue hivyo, wachukue hatua za kurudisha afya yao ya akili iwe normal. Tunasema ya kwamba hata kama uwe na shida ya akili, ukipata wataalamu bado unaweza kupona. Meaning, tangu tuanze program hii ya kuwafundisha lesson hadi lesson nyingine, yule amefuatilia ashaanza kufahamu ni lini ambao mnaweza kusukuma mtu ambao ni mgonjwa pasipo kujua nini yeye ni mgonjwa, mfikiria na pretend. Najua kawaida yetu mtu akiwa na tatizo, iwe ni mtoto, iwe ni mama, iwe ni nani, utasikia wengine wanasema hiyo ni ukora. Huyu mtu anataka kuepa asifanye kazi. Hii ni uvivu. Hii ni kitu fulani, hata wengine wanachapwa. Mnaweza kuwa mnachapa mtu ambao tayari ameingia katika ugonjwa wa akili.
Kweli.
Ya
Asante. Wiki jana katika somo letu lililopita tulikuwa tumeanza kuangalia baadhi ya magonjwa ya kiakili, na ukaanza kutupa mfano mmoja ambao ulikuwa ni ule unaitwa anxiety disorder ama wasiwasi.
kiakili. Ya.
Tukagundua kumbe huo pia ni ugonjwa wa kiakili, na ukatupa sifa zake na ukaanza kutuchambulia mifano sasa ya ugonjwa huu.
Yani anxiety.
Magonjwa ambayo yanaitwa anxiety disorder ni yapi?
Ndio ni kama gani? Aha. Kwa hivyo nadhani wiki jana tukaangalia panic disorder.
Tukazungumzia kuhusu panic disorder ambayo unaona mtu akiona kitu fulani wasiwasi inakuwa mingi, alafu anaanza kukimbia, kumbe
Ukatupa kisa chako pale, wengine wakacheka, wengine wakahuzunika na wewe.
nakwambia hata roho ilinidunga sana, lakini wale kama wangeonyesha hiyo, kwanza nilienda nyumbani nikasema vile nimestuliwa, so walingojea au watu walete hiyo wana vile mzee anakimbia.
Asante.
Hiyo ingeleta balaa sana kwa watoto wangu, lakini haikuja.
Unajua Asante. Wengine wanauliza huyu mzee kwani alikimbia wapi saa ngapi? Nenda katika YouTube utapata episode yetu ya 3. Tumeipakua pale, na wale wanasema watch from minute. Unaweza angalia pale dakika za mwisho mwisho, utasikia ushuhuda wa mzee Omandi akitupa kisa chake alipokumbana na jambo hili la panic disorder na jinsi alijikwamua. Sasa nataka tuingie tena, tuangalie tena aina nyingine ya hii anxiety.
Ya anxiety. Asante. Ingine ambayo ni rahisi kuielezea ni uoga. Katika lugha ya Kisungu na ya kisaikolojia tunaita phobia.
Aha, phobia ndio unasikia mtu anasema I am phobic, I am.
Mtu ambaye anasuffer from it's a disorder.
Aha.
Unajua
Unajua ubaya siku hizi watu wanapenda kutumia majina ni kama kitu cha kusifia. Unasikia mtu, me am phobic, I have a phobia, lakini kumbe ni ugonjwa.
ni ugonjwa. Unajua hata hiyo panic watu hawajajua ni shida ya akili. Unaona mtu yani ako wasiwasi, hata kitu ifanyike anarukaruka anakimbia kila mahali, ako na sana sana watu ambao wamegonjeka depression. Wengine wanasuffer from panic disorder, vile maisha inavyoendelea wanatumia madawa. Saa ingine unaona anakuwa na mood disorders, lakini sitaki kuenda kwa hiyo, tuzungumzie kuhusu fear. Na phobia hii siko aina tatu ya phobia. Ya kwanza ni ile ambayo tunaita simple phobia. Simple phobia ni ile ambayo mtu anaogopa mdudu. Unajua kuna aina ya katapila ambayo iko na manyoya meusi.
Kule Mombasa tunaita kwanya.
Iko
Inaitwa kwanya. Ikikutembelea ile inakuachia vitu kama upupu hivi, inakuwashawasha hivi.
yani inadunga dunga, inawashawasha.
Sasa utaacha ngozi imefurafura.
Sasa nature has it ya kwamba kuna wasichana ambaye akiona hiyo kitu kwa nyumba hata anaweza kukataa silali hapo. Hiyo kitu tumeondoa, na tena is a small thing, kama dudu tu. Hiyo ni nafikiri ni aina akona biashara, lakini bora ameiona.
Na saa hiyo huyo kwanya anapita tu ana biashara zake, hata lala hapo.
Kuna watu ambao wako na uoga na nyoka. Yaani bora aione, anaweza kupiga nduru, atoroke kila mahali, anything ikimgusa anaruka juu. Hiyo ni uoga wa kuona vitu kama wanyama. Hiyo ndio inaitwa
Simple phobias.
symbophobia.
Unajua hata nadhani hata kwamba mwiko anasumbua hawa cockroaches.
Kwanza cockroach ile hii ya miguu kubwa hii, kuna cockroach kubwa, wacha tule tudogo tudogo, hii kubwa hii hata ikuangukie peke yake inastua sana. Yaani wewe tuseme hivi, kila mtu ako na kitu ambayo anaogopa. Kuna wengine wanaogopa panya, kuna wengine wanaogopa lizard. Yaani inategemea ni hiyo kitu alikionaje wakati akiwa mtoto kikamstua. Sasa anytime anaona kitu aina hiyo, unaona anatoroka, anainua mikono juu, anaweza kupiga nduru aina yake kuonyesha ya kwamba ameogopa. Katika tutakapofika kwa treatment, niguse tu ya kwamba in psychology tunaambiwa ya kwamba mtu huyu ambaye ako na symbophobia, kumsaidia ni kumexpose kwa ile kitu anaogopa. Unaona hao wadudu mahali wako wengi, mumpeleke aone, astuke, kesho yake mumpeleke hapo, mwambie this thing asiko dangerous.
Hivi unasema dawa ya moto ni moto.
Wewe ndio dawa ya moto ni moto. Sasa vile mnavyoendelea kumexpose kwa hizo, mpaka atakuja kufika mahali asema, oh, kumbe this thing is not dangerous. Nataka kukuletea mfano wa phobia ya nyoka. Nyoka ni nzuri.
Nyoka ni mrembo, kwanza ngozi yake.
Ukiambiwa, au mrembo sana, ukiambiwa ushike nyoka na mkono.
Itategemea kama ni nyoka wa sumu ama
Okay, si wa sumu.
Unaona wale watu ambao wanajifungia nyoka kwa shingo.
Wale wanasema wanatumia mazingaombwe.
Sana sana hizo. Alafu akwambie njoo ushike uweke kwa shingo. Mimi siwezi. Kwa hivyo hata mimi niko na phobia ya nini?
Ya nyoka.
Hata nyoka niambie nishike, hata mkia peke yake, hata kama imekufa, sitaki kugusa. Kwa hivyo kuna ile hali ambayo tumegrow tukijua nyoka ni hatari, hata kama haina sumu.
Ni hatari.
Nyoka iko na sura mbaya, yaani nyoka inaogopesha. Hiyo uoga ya kuogopa vitu ndio inaitwa symbophobia.
Iko ndani yetu.
Ya pili, mnajua hiyo ni anxiety. Ya pili nayo haiendi mbali na hiyo, inaitwa social phobia. Social phobia hushika watu sana sana sana, kuanzia vijana, especially wale ambao wanasuffer from low self esteem. Ukimwambia simama mbele ya watu aseme kitu hata kama haichukui 1 minute, utaona amesweat kweli kweli, ama anaanza kufanya nini? Anaanza kutetemeka.
Kutetemeka.
Watu wakubwa wanasuffer from social phobia, na wakati mwingi mtu ambaye ako na hiyo social phobia akishakuwa kwa peer pressure anashindwa kujiondoa. Unaona? Anaogopa kujiondoa ama anaogopa kujoin.
Kujiondoa.
So anaogopa kujoin watu ama anaogopa kutoka kwa group. Hiyo uoga iko, ndio inaitwa social phobia. Ya tatu ni agoraphobia.
Agoraphobia. Aha.
Agoraphobia hii nayo ni aina ya uoga ambao mtu anaogopa situation. Either unaweza kuogopa giza ama unaweza kuogopa height. Unajua height naturally, kuna watu ambao wanaogopa maji. Ukiona ocean inapo dance hivi.
Unajua ukisema maji nikadhani wanu wanaogopa kuoga.
Sasa hii agoraphobia ni mimi sikujua ya kwamba I have that fear ya height.
Unamaanisha maji mengi.
Siku moja nilipelekwa mahali ambao natembea juu ya daraja ambayo iko
Daraja iko ndefu kuliko daraja mbili.
Colorado kule Amerika. Daraja ambayo imejengwa juu ya hewa kutoka mlima huu kwenda mlima mwingine, ambayo ina move. Haijatengenezewa chuma.
Ni kama ile ya Mombasa ya pale Likoni Ferry.
Hata hiyo ya Mombasa ya maji nilitamani sana niione, sijafikia. Kuna mtu hawezi kupita hiyo.
Kweli?
Kuna mtu hawezi kupita hiyo kwa sababu anaona hii ni sasa hiyo naelezea vile niliona uoga.
Anaona yuko baharini kabisa.
Kutoka juu ya hiyo daraja iko kwa hewa, iko kwa wamejenga mahali ambao kuna a very deep valley. Chini ni 1260 meters na across tena ni 1260 meters. Kutoka hapa mpaka pande ile na kutoka juu kwenda chini inatoshana. Ukiwa juu kule ukiangalia chini unaona kama kisunzi inaanza kukushika. Mara unasikia miguu imeisha nguvu. Unaona ni kama anything ikifanyika unaweza kuruka kutoka hapa juu mpaka chini.
Uko hatarini mpaka chini.
Sasa hiyo inatia hali ya wasiwasi kweli kweli. Hiyo ndio inaitwa agoraphobia.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya anxiety disorder.
Nasema hiyo ni baadhi ya anxiety disorder, na bado hiyo ni phobia nilikuwa naelezea kwa sababu iko na aina tatu. Kuna nyingine ambayo pia hatujasema.
Ndio.
Nisitaje ili tusisome pole pole.
Pamoja, ndio.
Kuna nyingine ambayo inaitwa obsessive compulsive disorder. Kwa ufupi unasikia wakisema OCD.
Aha.
Sasa obsessive compulsive disorder ni ile ambayo mtu ako na shida ya akili ambaye anataka kurudia kufanya kitu fulani saa yote. Kwa mfano, mtu akifikiri ya kwamba macho yake, mikono yake ni michafu,
Na ametoka kuosha.
anaweza kuwa na germs kwa mikono iingie kwa tumbo. Utamwona ako kwa maji saa yote, anaosha na maji na sabuni vizuri, anaosha very clean, anakuja anakaa. Anakaa kidogo tu, anasahau hakuosha mikono. Tena anarudi wapi?
Kuosha.
Anasema wacha kwanza nioshe mikono. So anarudia kuendelea kuosha mikono kwa sababu ya nini? Ya usafi. Si kawaida kupata mtu anaosha mikono bila sababu.
Siku hizi tunaosha mikono kwa sababu ya corona, ama tunaosha mikono kwa sababu tunataka kula.
Kila mtu ananawa siku hizi.
Lakini sasa unaweza kunawa mkono within 1 hour 10 times. Ama sasa hiyo kurudia kurudia ndio tunasema ya kwamba umekuwa na OCD ya OCD aina ya disorder. Yeah.
Na kwani huyo mtu hawezi sema, unajua hili neno anavyo, mara nyingi ukikutana na watu kama hao wanakuambia huyo mtu ni kwa sababu ni mstaarabu, anapenda vitu visafi, anapenda watu wanajificha sana pale. Anasema huyu mtu anapenda oda.
Lakini
Mkipanga viti hivi, yeye anataka viangalie hivi.
Sasa kama yeye ni mpangaji wa viti, anataka vikae vile vile anataka viwe. Mkigeuza tena atakuja anza kupanga. Tena muende a complain, yeye anaona hii viti haijakaa vizuri, tena anakuja na anapangua vile, alafu anapanga.
Anapanga.
Kurudia kitu mara nyingi kwa akili inamuonyesha ako sawa, lakini hao wengine wanasema huyu mtu hii usafi gani, ni msafi sana.
Huyu kichwa yake.
Hawajui ya kwamba ni nini. Hiyo ni disorder ambayo imetokea kwa akili. Sasa ya karibu mwisho kwa asili ambayo tulikuwa tumeandaa kufundisha watu hapa ili tuanze kuzungumzia mengine, inaitwa post traumatic stress disorder. Kwa ufupi inaitwa PTSD. Now post traumatic ni ile uoga ambayo inatokana na jambo ambalo lilifanyika likawa registered. Tulizungumzia maaskari vile wanakuwa na panic disorder kwa sababu ya kitu ambayo kilitokea. Sasa huyu ambaye ako na record ya kitu ambayo kilitokea kitambo anakuwa na uoga ya kwamba hiyo kitu tena itatokea. Mtu akifa, mtu wake mwingine aogope sana, aone hiyo kifo ni mbaya.
Ndio.
Now every time anaposikia kitu fulani imefanyika, anajua tena ile kifo inafanya nini?
Inarudi.
Inarudi. So anasaba na record ya mabaya ambayo yamepita. Watu ambao wamepitia vita, nchi ambayo zimepigana, tuseme Rwanda. Unaona every year Rwandese hao wenye nchi ya Rwanda wanakuwa exposed to mazungumzo ya genocide. Wale wengi ambao wako alive na waliona wamepitia hii post traumatic disorder, wamepitia. So kuwaponya ni kuendelea kuwakumbusha hiyo kitu, kuwakumbusha hiyo kitu mpaka iwe kawaida, isije kawa ugonjwa.
Kuongelesha.
Ndio sababu naona Rwanda imeanza kuendelea. Tulikuwa mwanzo mwanzo tulikuwa tunaambiwa ikifika mwezi wa 3 wa 4, ukienda Rwanda uangalie watu, utaona nyuso zao zimeharibika, afya hawana, watu wanateseka kweli kweli, kwa sababu wamepika ile kipindi ambao ile shida ya genocide ilitokea. Na hao Rwanda nao President Kagame amefanya vizuri ya kwamba lazima ikifika wakati huo lazima nchi yote ifanye nini? Ikumbuke. Na katika kuwakumbusha several times mpaka wanaendelea kuona ni kawaida. Sasa hivi ndivyo itakavyoondoka. Kwa hivyo ita a very bad disorder, inaweza kuumiza maisha ya mtu yasiendelee kwa sababu aliyaona na anaogopa yanaweza kufanya nini?
Kutokea tena.
Kutokea. Yeah.
Aha. Hiyo imekaa vizuri. Nadhani hizi sasa hapo tumefunga. Kuna nyingine?
Kuna ingine kwa hizo anxiety, kuna hii wanaita mood disorder.
Mood disorder. Aha.
Mood disorder. Hii hali ya mtu ambaye mood zake zina change. Sijui mood uliitaje na Kiswahili.
Mood ni hali ya hisia.
Hali ya kihisia ambayo ina change. Wakati mwingine mtu ako na furaha, mnaongea vizuri, alafu all of a sudden unaona amekasirika, amechange, ameanza, yani unabadilisha hali yako ya kimaisha kila wakati. Hii mood disorder is a disorder ambayo imetokana na akili yako kuwa na shida. Watu wengi wanasuffer sana from mood disorder kwa sababu ya mambo mengine ambayo huwezi kujua. Hormonal imbalance, mazingira mabaya nyumbani, mateso ambayo mtu aliyopata halafu akawa na hiyo shida ya mawazo. Sasa ikifika mahali anakumbuka mateso ambayo anayapitia, alafu over a sudden unaona anaanza kubehave in a very funny way. Mood zake zinafanya nini? Zina change.
Zinabadilika.
Mnamuuliza sasa, tulikuwa tunaongea na wewe vizuri, Ni nini tena imefanyika? Nasema msiniongeleshe. Kumbe ni hiyo matatizo ambayo imetokea. Kuna some types of mood disorder. Moja ni major depression. Hiyo inaingia kwa mood disorder. Tukisema major depression tunamaanisha hivi, mtu anakuwa na constant low mood, constant low mood, ana lose interest, in activities and events ambayo alikuwa ana enjoy.
Hakuna wakati anapanda.
Unajua, unaona mtu ame lose interest na kazi ambayo anafanya. Kama tuseme wewe ni mfanyikazi wa Hope Channel Kenya, ukiamuka unaona roho yako haitaki kuja uendelee na shughuli zako za kila siku, na in actual sense una lose interest kiasi ya kwamba unaweza kulala kwa nyumba siku mbili siku tatu hautoki, akili nakwambia usiende, hii kazi imekutosha. Na watu wa Hope watakuja nyumbani kukutafuta, what is happening bwana? I don't feel like coming to work. Hiyo major depression ikianza kushika wewe, ndio inafanya watu wengi wana abscond kazi kuliko apate nafasi aende aelezee ofisini ya kwamba nasikia my lack of wanting this job imeisha, sijui mtanisaidiaje ili watu wajue ni mgonjwa. Instead mtu anaamua anakaa nyumbani. Wengine wanakaa wiki moja, wiki mbili. Nashukuru hao watu ambao wamesomea mambo ya HR, wengine wamesoma mambo haya, wanajua pengine huyo mtu huenda ako na kasoro.
Anapitia hali ngumu.
Katika nchi zingine kama Amerika, ukisikia hautaki kuja kazini usikuje, sio lazima, lakini upige simu useme I will not be coming, kwa sababu hawakulipi na siku, wanakulipa na masaa ambayo umefanya kazi.
Useme.
So ukihisi ya kwamba uko na hiyo low power ya kwenda kufanya kazi, unawapigia simu unawaambia I think I'm tired, I need to rest.
Kweli.
You are allowed. Sa hapa kwetu ukiomba mara mbili, uombe mara mbili, mara tatu utanyimwa.
Unapewa warning letter.
Kwa sababu unataka kuharibu kazi na unajua na, ni ngumu.
Na kazi kupata ni ngumu. Aha.
So ya pili ambayo inafuatana inaitwa
Hapo ndani tu ya mood disorder.
hapo kwa mood disorder ni bipolar. Bipolar imesumbua watu sana. Bipolar sasa hiyo ni ugonjwa ambao umemea kwa akili. Bipolar na hiyo mood disorder vile tumeielezea, unakuta mtu ni mgonjwa, akikaa na sisi hapa tutacheka tutacheka saa hii kitu fulani iko namna hiyo, anashiriki katika mawazo yetu, au asadi unakuta amekasirika, alafu anaanza kulia. Sasa kulia na kucheka, alafu akimaliza tena kulia, ukimpembeleza pengine kidogo kidogo kidogo, na tena mnaanza anacheka very loud, mnafikiria anafanya nini?
Na amecheka dakika 5 hazijaisha.
Anawachezea akili, lakini ni mgonjwa. Yeah.
Kwa hivyo hizi unajua hapo umetaja vitu ambavyo hizi vitu zinakaa ni vitu watu wanaweza pita.
Kawaida yetu tunaishi nayo na tunaiona, lakini hatujui ni kama sasa hii uoga. Uoga ulikuwa unajua ni disorder, ni ugonjwa.
Kama huyu wa kucheka na kulia ndani ya dakika 5 huyu. Unajua unaweza dhani ni mwanariwaya ama anapiga tamthilia fulani, kumbe.
Unajua mnaweza kufikiri kumbe ni mgonjwa. So mnapokuwa na mtu ambaye anacheka anacheka na kuna nini, alafu over a sudden anageuka anaanza kulia, ni nini mbaya? Nini imefanyika? Nani amekutusi? Pengine mnasema huyo kuna mtu amecommunicate naye kwa simu. Mood yake ina change, inatoka kwa happiness inaenda kwa sadness. Ikiwa inafanyika kwa muda mrefu, kila siku mnaona huyo mtu ana behave hivyo, mjue ya kwamba amekuwa na shida ya akili ya ugonjwa wa bipolar disorder.
Aha. Asante. Nadhani mpaka pale nataka tuchukue mapumziko mafupi ili mtazamaji aweze kumumunya hayo maneno ambayo tumesema, yaingie katika cranium, yaingie katika medulla oblongata vizuri, yapate kiti yakalie, yakae, yapewe maji yanywe, yakae katika akili, yashike kabisa.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, si kwamba tumekamilisha kipindi, tunataka kuchukua mapumziko mafupi.
Kisha turudi katika sehemu ya pili ambapo mwalimu atazidi kutueleza kuhusiana na hizi mental health disorder ambazo zinazidi kufunguka kwetu. Huenda ikawa tuliziangalia tukazichukulia poa, tukaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini leo anatupambanulia kwamba kumbe kuna jambo nastahili kufanya, kuna jambo nastahili kufanya. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Karibu tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, ambao ndio mwanga katika jamii. Kipindi hewani ni H-Xpress, na tunashukuru kwako kwa kuzidi kutizama runinga hii pasi kwenda kwengine. Mungu azidi kukubariki na imani kwamba unabarikiwa na masomo haya. Mzee Omandi, tulipokuwa tumeenda mapumziko tulikuwa tumeangalia mood disorders na ukaanza kutueleza kuhusu major depression, tukaangalia bipolar, ambapo nikajaribu kuchukua kwa maneno kwamba ni vitu ambavyo tunavichukulia chukulia tu, mtu atacheka alie na tuone pengine amekumbuka msiba wa kitambo, pengine yani there are so many excuses tutajaribu, kumbe mwenzetu ni mgonjwa.
Tunaviona yeah, ni mgonjwa.
Aha. Sasa nataka uendelee kwa sababu naona kuna nyingine hapa unaita SAD.
Hiyo SAD hiyo ni seasonal, inaitwa seasonal affective disorder. Hii aina ya anxiety disorder haifanyiki sana katika nchi zetu za Afrika. Sana sana ina affect wasungu wakati ambao climate change inakuja, ndio inaitwa seasonal. Wasungu wako na season ni nne.
Ni nne, kuna summer,
Wanaanza na tuseme winter, no, kabla ya winter kuna spring, alafu wanakuja winter, wanarudi kwa spring tena, vitu kama hiyo, alafu wanaenda summer.
spring, autumn, alafu summer.
Now those extreme changes za climate zinafanya watu wengine wanakuwa wanasuffer from a mental disorder. Hata hapa kwetu kidogo tu kuna wakati ambao unapata aidha wakati wa baridi kama hiki kibaridi za mwezi wa 7 na 8, watu wengine wanakuwa wagonjwa sana aidha wa akili, alafu joto ikiingia unapata mtu amerudi kuwa sawa. Lakini ng'ambo hii ni kitu ambayo iko very normal.
Na huku kwetu inawezekana kwa sababu unajua saa ingine pia nakumbuka ule wakati wiki kama tatu hivi ukituambia ulikuwa Mombasa na ulituambia hali ya, tukipiga story ukaniambia hali ya hewa kule ilikuwa ni kama ni baridi, lakini wewe ukiangalia wewe unaona hii ni upepo tu.
Yani kawaida. Unajua yule mtu ambaye ametoka Nairobi akienda Mombasa wakati huu ambao nilienda,
Huyu anaweza patwa na hiyo seasonal.
hapana, yeye ana enjoy climate kwa sababu amezoea baridi ya Nairobi.
Oh. Oh.
Sasa akienda pale ile baridi wanaita baridi si baridi, lakini wao wanashiva, hata wengine wanakufa kwa sababu ya hiyo.
Naona wazee wamevaa makoti na majaketi.
Sasa hata mimi vile nilivyoenda Mombasa wakati mwingine, kwa sababu I was in service, nilikuwa na serve, navaa suti yangu natembea. Sasa nikipita hivi kila mtu anajua huyo ni pastor. Sijui pastor wa Mombasa huwa lakini anafunga kabisa ili a maintain ile heshima ya wachungaji.
Umechomeka koti na tai.
So sikuona uzito sana kuvaa nini koti na necktie, kwa sababu hata sikutoa jasho ambayo inakuanga Mombasa ndio nijue joto iko. Lakini hata hivyo tulipokuwa tukitoka wakati huo, joto nilikuja kuipata past 4. Hata ukiangalia train unaona imeanza kusema temperature outside imeanza kupanda.
Imepanda.
So ndivyo ilivyo na wasungu pia, sana sana watu wakiwa na reduced daylight. Unajua watu ambao wako Afrika, especially Kenya,
Wako privilege.
Mungu aliweka kila kitu kwetu hapa. Enda katika nchi za wazungu mahali wengine wanaona jua once per 6 months na inapita mahali fulani hivi.
Kama vile si unajua hapa Nairobi, hapa Nairobi Tulipitia wakati mgumu mwezi wa 7 kwa sababu watu walikuwa wanatafuta jua na miwani.
Hata kwa sababu ya hii baridi kidogo, hata hii ndio winter ya Kenya.
Hiyo baridi ilitupeleka mbio. Ndio winter yetu hiyo. Tulikuwa tunachemsha maji.
Sasa Amerika wakati kama huu summer, jua linatua saa 3:30 usiku. So ukienda ukisikia ni usiku Amerika, actually ni mchana, watu wako kwa uwanja wanacheza mpira. Ukiangalia saa ni saa 3:30 usiku. Alafu saa 10 usiku huo huo saa 10 jua limechomoka. Sasa hesabu masaa ambao watu wamekuwa na giza kidogo sana.
Kidogo sana.
So kuna nchi zingine ambao wakiona daylight imepungua anakuwa na hiyo stress, ndio inaitwa seasonal affective disorder.
Disorder.
Na hiyo hali ikiisha mtu anakuwa vizuri. Nafikiri tumebakisha moja ya hiyo anxiety disorder ambayo inaleta ugonjwa ambao tunaita schizophrenia. Schizophrenia disorder nafikiri hapa tutaiongea zaidi kwa sababu hii ndio serious mental disorder
Kwa hivyo hapa sasa tumefika at the
ambayo inafanya kila mtu ajue huyu mtu ni mgonjwa.
hizi zingine unaweza overlook.
Unaweza unafikiria ni kawaida, lakini hii hamutaweza kunyamaza mpaka mshike mtu na nguvu, maana atakuwa violent. Wengine wanaanza kuokota makaratasi kwa barabara, kisha unajua kuna majina tunawaita na bila kujua ya kwamba ni binadamu. Kuna majina ambayo tunawaita ambayo ni matusi.
Kweli.
Serikali ya sasa imekataa. Anytime unaona mtu amepungukiwa na akili, tangulia kusema mtu huyu ni mtu ambaye ako na shida fulani fulani.
Shida. Aha. Usimtaje na ile shida yake tu.
Sisi huwa tunawahukumu na ile shida yao mpaka imeleta unyanyapaa.
Naona hata ndio nadhani hapo hiyo point ni muhimu kwa sababu by the way tu, kwa sababu kwa nasikia watu unaita mtu macho nne na mtu hana macho nne.
Unajua macho nne sasa hata ni vile anavaa miwani.
Amevaa miwani.
Unaona hiyo lugha?
Si nzuri.
Mkikuyu mmoja akifanya jambo unasikia mtu anaita Wakikuyu wote wako hivyo. Mkisii mmoja alifanya jambo kitambo, anasema Wakisii wote wanaweka gunia moja.
Wanawekwa gunia moja.
Nao hata kama ni mtu ambaye ni mvuta bangi, sema huyu ni mtu ambaye ako na uzoefu wa kuvuta nini, hata akiweko asikie vile unasema, is a soft language, kuliko kumsema huyu ni mlevi, huyu ni mfuta, yani huyu ni mfuta bangi.
Bangi. Aha, ni mtu. Ni mle.
Unamwambia hey, we hizo bangi zako usituletee hapa. Unajua sasa hapo ni hiyo ni kumhukumu, ni matusi. Wale ambao ndugu zetu ambao wameathiriwa na akili imekuwa mgonjwa kwa undani zaidi, wanaitwa schizophrenia. Ni wale ambao akili imechanganyikiwa, unapata mtu haelewi ni nini anafanya.
Aha.
Anaweza kuwa anaokota vitu, saa ingine anakuwa violent, anapiga anybody around, na tena ako na nguvu ambayo sio za kawaida. So huyu kila mtu atajua huyu mtu ni mgonjwa, lakini kabla hawajajua wengine wanawaumiza sana.
Unajua nadhani kuna sababu pia nyingi. Kwa sababu wengine wanasema wamerushiwa vitu, wengine ni bangi amevuta mingi, ama aliiba mali ya watu.
Maana wengine wanasema ni bangi amefuta ndiye anakuja kutuletea hapa ya watu. Sasa wengine uteseka ndio mje kugundua kwamba ni mgonjwa, anaendelea kuongea mambo, anarudia saa yote, ama anazungumza akitembea, anafanya so many activities at the same time. Anatembea, anaenda anaokota karatasi hapa, anasema maneno mawili matatu, anaruka pande hiyo, anageuka pande hiyo, anachekea mwingine. Yaani anachanganyikiwa kiakili kabisa. Huyo ndio amekuwa na shida ya schizophrenia disorder.
Schizophrenia.
Signs ambayo tulikuwa tumewaonyesha mwanzo ya kwamba ni zile zile tu, zile zile tu.
Ni zile zile tu.
So pengine sijui kama tutasirudia, lakini
Unajua hata Biblia inasema hakuna mtu msaulifu kama mwanadamu. Na lazima hata imeandikwa mara nyingi ikumbuke zaidi katika maandiko. Kwa hivyo sioni hatia.
Asante. Tunapoendelea kusirudia tunakaribia kusema ya kwamba ugonjwa wa kiakili hutibiwa, uponyaji upo.
Ijapokuwa watu hawajui ya kwamba ukienda hospitali zile ambazo zimetengwa kushughulikia magonjwa ya kiakili, hata hizo nazo zimepaguliwa tena.
Kweli kweli kweli.
Yeyote, unajua hospitali yetu kama Mathari Hospital, nafikiri serikali ifikirie kuchange jina, kwa sababu hata hiyo jina nayo imekuwa na alama mbaya. Ile ni hospitali level 5, inatibu magonjwa ya kawaida. Sasa mtu akienda Mathari ambaye ako confused, pengine ako na stress ama ako na depression, bora watu wajue ya kwamba alienda Mathari akapewa madawa, wanamuita usicheze na huyu, huyu ni ex Mathare.
Huyu ni ex Mathare.
Sasa ex Mathare anasema ni wasimu.
Aha.
Sasa inaleta unyanyapaa tena. So si hakuna mtu ambaye hawezi kuwa mgonjwa. All of us are exposed except ile kitu ambayo tunachunga, chunga ku maintain afya ya akili yako, otherwise ni rahisi kuingia hapa. Ikiwa
Kwa hivyo hapo unamaanisha mtu yoyote saa yoyote anaweza kuingia katika kundi hili.
unaweza kuingia katika hiyo shida. Sana sana vijana, ugonjwa huu unaweza kuonekana wakati wa ujana ama wakati wa uzee, lakini vijana wengi huwa wana trigger schizophrenia wanapoanza kutumia drugs. Kuna aina ya drugs ambayo ni stimulant, ambayo ikienda kwa akili inageuza
Mtazamo.
system ya akili mpaka unaona mtu ambaye alikuwa na reason vizuri anaanza kuwa na ugonjwa wa schizophrenia. Sana sana wale ambao tulisema wako na high IQ, watu ambao ni werevu naturally, huyo mtu alinde sana asianze kutumia madawa ya kulevya kama bangi. Bangi can be a provoker, inaweza kuwa trigger. Sasa kwa sababu akili yake ni ile ambayo inaona vitu very fast, alafu aanze kuingiza bangi, instead ya ile fastness ileta uzuri, inaharibu sasa reasoning.
Naongeza banki. Inali.
Unapata mtu ameanza kutembea akiokota makaratasi njiani. Kunazo drugs ambayo tunatumia ambayo nataka kukuelezea kwamba pia magonjwa ya kiakili yanachangiwa sana na ulevi, aidha wa madawa, wa pombe, wa vitu hivi ambao tunatumia. Najua tuseme drugs, legal drugs na illegal drugs pia zinachangia kuleta matatizo haya ambayo tumesema hapa. Sio lazima ianze vile tulikuwa tunasema ya kwamba ni vitu ya nyumbani peke yake. Ukishiriki katika kuingiza ulevi pia inaleta matatizo haya.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unaasa vijana kwamba maisha ni magumu, lakini akae mbali na bangi.
Ikiwa kijana ataweza, tafadhali yule ambaye anatusikia, kama unasoma anything ambayo kinaondoa akili yako kutoka kuwa normal. Unajua tulianza na kusema mental health, yaani akili iliyo na afya. Mungu alikuumba ukiwa na akili ambayo iko na afya, ijapokuwa wengine wanazaliwa na matatizo baadaye, lakini normal people wako na akili timamu ambayo iko na afya. Wacha kuiharibu. Unapoingiza pombe, haujui ya kwamba mwisho wa pombe inaenda kwa akili. Ukifuta bangi, mwisho wake inaenda wapi? Kwa akili. Madawa ya kulevya the same. Kuna vitu ambavyo tunatumia hapa kawaida ambavyo vinaitwa legal drugs. Wakati mwingine nikizungumzia hii legal drugs utashangaa ya kwamba majani chai
Iko.
is a legal drug.
Aha.
Watu hawajawahi kujua ya kwamba majani chai ni drug ambayo actually inaweza kuathiri akili ya mtu.
Akili ya mtu.
Inaitwa stimulant. Kahawa ni stimulant. Hizo, asante, hizo ni drugs ambazo ziko na caffeine.
Inaharakisha mambo.
Hiyo drug ya caffeine ikianza kuingia kwa mwili ya mwanadamu na ikolee, huwezi kuiwithdraw mara moja.
Aha.
Utaona umeanza kuleta ugonjwa wa kuwithdraw tena. Anything ambayo ukiwacha kichwa inakuuma, inalewesha. Hiyo ni drug. So tobacco, hii sigara ambayo watu wanavuta iko na nicotine. Nicotine is a drug.
Na hii bado pia ni legal.
Illegal, inakubaliwa.
Aha.
Haya kitu kama pombe, pombe is a legal drug except Chang'aa ndio wanakatalia sana. Sasa chang'aa inakuwa burudi hapa, lakini chang'aa ya wasungu ni whisky.
Ile imetengezwa kwa mazingira masafi.
Unajua mazingira masafi, lakini ni ukali wa hiyo.
Bado zinaelekea kule kule.
Na kuelezea hizo zote ambao tunasema zinaelekea kule kule. Unaona utafunaji wa miraa. Miraa ni moja kati ya legal drugs.
Kwanza ukitembea mtaani sasa hivi vijana wanakula.
Unajua ninaposema hivi najua nitaathiri watu wengi sana ambao wanazitumia, wanaona kama naongea vibaya.
Kweli, kweli. Ni uraibu, ni starehe unajua. Niko mjini, niko na senti kidogo.
Unajua starehe ambayo inaumiza akili. Na tunazungumzia kuhusu afya ya nini? Ya akili.
Ya akili.
Na wewe unataka kuleta vitu viharibu akili, alafu ukianza kuokota karatasi hapa, wewe mwenyewe ndio umejiletea. Sio mtu alikutuma, ni wewe mwenyewe unajiletea.
Kwanza.
So tukirudia kidogo tu ya kwamba tafadhali ukianza kuona sign hizi, ukianza ku withdraw from friends, family or colleagues, unatoka kwa ile hali ya chama yenu, iwe ni familia, iwe ni marafiki, iwe ni tukisema colleagues ni wale ambao pengine mnafanya kazi nao ama mnasoma na wao. Ukianza kuona umeanza kuacha activities za kawaida, ile kazi yako, routine ya kazi yako umeanza kuacha, na you don't enjoy it anymore, ujue ya kwamba hiyo dalili ya ugonjwa ya akili inakuja. Ukiona unalala sana ama unakosa usingizi, pia ukumbuke hiyo ugonjwa iko njiani kwako.
Iko njiani.
Ukiona unakula sana ama unakula too little, tulizungumzia hiyo tu wakati ambao tulianza kipindi.
Ndio.
Ukiona umeanza kufeel hopeless, ukianza kuishi ukiwa na low energy, ukiona mood zako zinabadilika saa yote, uanze kujua ya kwamba hiyo kitu iko. Na watu wengine wanaweza kuchange moods kwa sababu ya substances vile tumesema, including alcohol na nicotine ile ambayo nimeshasema tayari.
Ndio.
Ama ukiona unaanza kuonyesha watu negative emotions, yani uko na hasira saa yote, uchungu wako hata watu hawaelewi, huenda hiyo akili yako imeanza kudevelop mambo mengine. Now siwezi kutaja zote.
Nadhani mtazamaji ambaye angependa kuzifahamu anaweza enda kwa YouTube pia.
Asante.
Tumepakua pale previous episodes, unaweza enda pale na ukapata baadhi ya mambo haya ambayo Mwalimu Omandi anaendelea kutueleza.
Ninataka ku encourage our viewers ya kwamba unapoona tunaongea mambo ambayo unayaona na hukuelewa, nafasi ya kuuliza maswali iko.
Ipo pia kweli.
Atumie text nini message atuandikie kwamba nataka munielezee hii kwa nini nafanyika hivi, ndio tujue ya kwamba walitupokea pia. So kuna njia mingi sana ya matibabu, na nasema matibabu yanapatikana kwa madaktari ambao wamefundishwa kushughulikia akili. Unapoenda kwa counselor tayari umeanza kwenda kwa matibabu.
Aha, ni hatua ya kwanza hii. Okay.
Hiyo inaitwa psychotherapy ama talking to therapist. Sasa unapokuja kwa counselor atakuhusisha katika kuzungumza na atakuelimisha uanze kufahamu mahali ambao tatizo liko, ni vitu gani utafanya ili kuondoa hizi anxieties disorders.
Mental health disorder ambazo zinazidi kufunguka kwetu, huenda ikawa tuliziangalia tukazichukulia poa, tukaona kwamba ni mambo ya kawaida, lakini leo anatupambanulia kwamba kumbe kuna jambo nastahili kufanya, kuna jambo nastahili kufanya. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.